Bwana mzee wangu, shikamoo.
Marhaba za kutwa.
Salama kabisa, jezi yako imekupendeza. Kwema lakini.
Kwema.
Hongereni kwa ushindi wa siku hii ya leo.
Ndio.
Bwana, mechi umeionaje na matokeo ya siku hii ya leo? Vita pia ufungaji bora inazidi kuwa kubwa zaidi.
Mechi kila alokuja mpirani kaiona, alokaa kwenye TV kaona. Lakini kikubwa sisi kila mechi kwetu finali. Tunajua hii ligi ni ngumu, alafu sisi ndio mabingwa. Ya maana kikombe tulichokuwa nacho timu zingine wanakihitaji. Ili tuendelee kuwa mabingwa, kwa hiyo kila mechi ni finali. Hakuna mechi nyepesi hata moja.
Unaionaje lakini ligi mpaka sasa hivi hakuna mtu mwenye uhakika na nafasi ya kwanza?
Nafasi ya kwanza tuna sisi hakika ndio mabingwa. Yaani mpaka leo anasema hata wacheze.
Simba hawajacheza.
Wana kipigo chao tarehe 8, naona kijua hicho.
Hiyo mechi ya tarehe 8 kila mtu anaisubiri.
Wanakijua hicho kipigo Simba wanakijua.
Unadhani watakubali mwafunge tena?
Kwani siku zote tunakubali? Tushapiga mara 4 mfululizo, weka takwimu hiyo. Hii tukaenda kupiga mara 5 na tutawapiga.
Na hii mechi naona watu wa Yanga.
Wewe unakumbuka msemaji wa Simba akasema sisi tutawafuata Yanga kila mechi na waendelee kutufuata.
Ndio.
Lakini hizi salamu tarehe 8 kipigo halali yao.
Mmeanza kuizungumza mapema sana.
Sio kuzungumza mapema, huo ndo kwani mpaka za bingwa nani?
Bingwa mtetezi Young Africans.
Ehe, basi ukijua hilo bado tunahitaji kutetea ubingwa wetu.
Ndio wanaongoza ligi. Unadhani mechi hii ya dabi inaweza kwenda ikaamua kila kitu na kutoa mustakabali wa ligi?
Nasema hivi, kila mtu apige mechi zake, mwisho tutafanya majumuisho. Alafu siku zote Yanga ndio maana wewe hawana shaka. Ndio maana wakati tumekaa kileleni. Tunatafuta ubingwa, tugombee kukaa kileleni.
Wengi wanazungumza kuhusiana na mchezo huu wa leo, wanasema kama umekuwa ni mchezo mwepesi sana, hususan pia wachezaji ambao hawajacheza
Hakuna mchezo mwepesi. Kumbukumbu hawana na wengine wa mpira ni wabahatishaji. Unakumbuka watu mafunga Zanzibar goli moja kwa shida.
Na kumbuka ilikuwa ngumu.
Sawa eh? Ehe, hata hii mechi ngumu. Kwa Singida kama Singida wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, wana mwalimu mzuri. Lakini Yanga ndio timu bora katika ukanda wa Afrika Mashariki na nasubutu kusema hata Afrika. Na ndio maana inapotokea Yanga katolewa sikia watoto wanapata mshangao. Na ndio timu pekee katika Afrika inafungua matawi nchi mbalimbali.
Ndio.
Kaangalie takwimu timu gani nyingine ukiondoa Yanga.
Mpaka Marekani nimeona mna
Ndio maana nimesema ndio timu pekee katika Afrika kwa sababu kwanza hii inamtangaza Mwafrika. Sawa eh? Haimbagui, lakini hata mtu mwingine ana haki kujumuika na sisi.
mwanao Mzize anaongoza pale ana goli 10.
Bado safari ni ndefu.
Dube ana 9 ambaye alitabiriwa zaidi ya goli 20.
Ndio nasema ligi si bado. Kwanza itakuwa ni jambo la faraja. Mzize ni Mtanzania, ili watu waondokane elezana kwamba Watanzania hawana uwezo.
Ndio.
Na pia nashukuru walimu sasa hivi wanajaribu kuwapa nafasi vijana wetu na wanaonesha. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru.
Swala la clean sheet kwa Yanga Africa sasa hivi limekuwa ni shida.
Hatugombee clean sheet. Clean sheet haimpi mtu ubingwa.
Lakini si
Tunachotaka ni ushindi. Sawa bwana.
haijalishi.
Haijalishi.
Cha msingi alama tatu.
Ehe, hesabu.
Ubao lakini unachukuliwa.
Tuna goli ngapi mpaka leo?
Na ndio timu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli ndio.
50 hizo.
Ina magoli mengi kwa sasa hivi Yanga.
Ehe.
Kwa hiyo nyinyi hamjali hata ubao ukichafuliwa.
Hatujali. Hatujali.
Wenzenu kule wanaongoza kwa clean sheet ni sifa pia.
Sio sifa. Sio sifa. Sifa ni ushindi.
Ndio.
Utakuwa na clean sheet nyingi hujafungwa, lakini matokeo yake huna kitu ulichokifanya.
Kuna kitu ambacho unakifanya.
Ehe. Utafungwa mmoja, utapiga matatu, utapiga mane. Utasonga.
Tumalizie, mpe neno Stephane Aziz Ki ambaye jana amejipatia mke wake.
Kubwa kwa kijana wangu namtakia kila la heri, kwanza katimiza misingi ya kiubinadamu. Maana hata Mungu ni kuumba kwake aliumba mwanamume akaumba na mwanamke. Kwa hiyo yeye kupata mke kwanza ni sehemu ya utulivu na faraja. Pata mshauri wa maisha yake, watabadilishana mawazo. Pale kwenye maumivu watajaribu kupaziba. Kila la heri.
Bwana, mimi nikushukuru sana jioni.
Mungu awajalie awape watoto na waje kuitwa baba kama tunavyo sisi. Na umri ukienda apate bahati nyingine ya kuitwa babu. Hilo ndo kubwa katika jamii.